Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo inakwenda kutoa mafunuo 7 ambayo yapo katika kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango ule wa 8 mstari ule wa 22 mpaka 25. Yapo mafunuo 7 ambayo yatakusaidia katika safari yako ya wokovu hapa duniani kwenda mbinguni. Neno la Mungu linasema hivi: Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka, akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata aamuru upepo na maji navyo vyamtii? Kitu cha kwanza hapo katika ufunuo wa kwanza tunachokiona, chombo leo ni wokovu ambao tuko ndani ya wokovu tukielekea mbinguni, na Yesu Kristo ndiye aliyetuokoa. Yeye ndiye yuko pamoja na sisi katika wokovu. Ufunuo wa pili ni kile kitendo cha kuvuka toka ng'ambo hii kwenda ng'ambo nyingine, bila kusahau kwamba hapa duniani sio kwetu, tunapita katika safari yetu. Tunapokwenda kule ng'ambo, ng'ambo ndiyo mbinguni. Ufunuo wa tatu ni kulala usingizi kwake Yesu Kristo. Kulala usingizi kwa Yesu ni kipindi ambacho tunapitia ambacho mwalimu amenyamaza kimya na sasa mwanafunzi anafanya mtihani. Lazima kuwe kuna mitihani tunafanya ili tuweze kupandishwa ngazi moja kwenda ngazi nyingine, utukufu hadi utukufu. Lazima tupite kwenye mtihani, na wakati huu wa mtihani mwalimu hawezi kuongea tena, hawezi kufundisha tena, hawezi kukaa na wewe, lazima atakaa pembeni. Tufani ndio changamoto. Hiyo ni ufunuo wa 4. Tufani ndio changamoto tunazozipitia hapa duniani wakati wa safari yetu kwenda mbinguni. Hakuna wokovu ambao hauna changamoto au matatizo. Kila changamoto zina sababu kwa nini zinatokea na zina njia yake na mlango wake wa kutokea. Kwa hiyo majaribu na changamoto katika wokovu, hiyo ndio tufani. Ufunuo wa 5 ni wakamwamsha Yesu, ni kule kwenda kumwamsha Yesu. Je, wewe unapopata changamoto au tufani linalopitia katika wokovu wako, je, unakwenda kumuona nani? Unamuona mama yako, unamuona baba yako, au unaona ndugu zako, au unaenda mbali zaidi, unaenda kwa waganga, au unafanya nini? Njia iliyoko hapa ni kwamba tunatakiwa tumrudie Yesu, tumtafute Yesu, tupige goti, uombe Yesu akusaidie kurudisha hali iende kuwa shwari, kwa sababu yeye ndiye Mungu mkuu, ndiye mshauri wa ajabu, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, ndiye Mungu wetu. Ukimrudia yeye kila kitu itakuwa shwari. Ufunuo wa 6, Yesu kukemea upepo au yale maji, ile tufani. Hapa tunatakiwa tujifunze kwamba Yesu alikemea roho ambazo zipo nyuma ya ile tufani. Hakukemea maji, hakukemea upepo. Katika macho ya kimwili unachokiona, unaona ni upepo, unaona maji, vyote vimechanganyika vikatengeneza tufani. Lakini kwa hali ya uhalisia, kila kitu kinachokuja kiwe kibaya au kizuri kina roho nyuma. Na ukumbuke kwamba vita vyetu sio vya damu na nyama. Kama uko kiroho utajua hiki ninachokwambia kwamba Yesu ni Mungu, Yesu ni roho, Na roho ilikemea zile roho zilizokuwa nyuma ya tufani, nyuma ya upepo. Ndio maana zile roho zilisikia roho ya Mungu, zikatulia, zikaacha upepo, zikaacha maji. Ndio maji yakarudi mahali pake, yakatulia, kukawa shwari. Lakini kilichokemewa ni roho. Kwa hiyo tujifunze kujua kwamba kuna roho kwa kila situation katika maisha yako. Ukiona mambo yanakwenda vizuri, unajua kuna roho ya Mungu ambayo iko nyuma ya haya mambo yanayokwenda vizuri. Na ukiona mambo yanakwenda vibaya, ujue kuna roho ya shetani nyuma ya hayo mambo mabaya au magumu yanayokupitia. Kwa hiyo unapokemea, unakemea roho na sio kile kitu au ile hali ambayo ipo mbele yako. Na ufunuo wa saba ni juu ya imani. Yesu aliwauliza, iko wapi imani yenu? Kama mnavyojua, kila mahali Yesu alipokuwa anakwenda alikuwa anasema imani yako imekuponya, imani yako imekuponya, imani yako imekuokoa. Imani ni fedha teule ya mbinguni. Huwezi kupata chochote kutoka mbinguni bila imani. Imani ukiwa nayo ndio unaweza kwa imani tunaokolewa, kwa imani tunaponywa, kwa imani tunafunguliwa, kwa imani tunabarikiwa. Chochote kile kinachotoka mbinguni ni kwa njia ya imani, tutakipokea kwa njia ya imani. Kwa hiyo safari yetu tunapotoka hapa duniani kwenda mbinguni, misukosuko, chochote kile, magonjwa, ajali, kila kitu tunachokipitia, ili viweze kurudishwa, viweze vikakaa sawa sawa, lazima tuwe tuna imani kwake Yesu Kristo. Tuwe tuna imani. Tunapokuwa na imani kwake, ndiyo mambo yanakwenda vizuri, yanakwenda yanasimama. Kwa hiyo fedha teule ya mbinguni ndiyo mtu anapokuwa nayo ndio nauli ya kutuvusha kufika kule ng'ambo. Mpaka hapo ninaamini kabisa utakapokwenda kutafakari haya utaweza kuishi katika maneno haya na uweze kushinda katika safari yako ya kwenda mbinguni. Mungu akubariki sana na unapokwenda kutafakari na uweze kubarikiwa na mwisho uweze kufika mbinguni. Amen.